Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome. I'm the Bunge la Mwananchi president. Yeah, the agreement between Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto, ile ambao walisign pale KICC last week. James Orengo alikataa. James Orengo mwenyewe alikataa, na ujue James Orengo anaona mbali sana, anaona mbali sana. James Orengo alikataa kabisa, alimwambia Raila Amolo Odinga, Ruto ni mkora. Alimwambia Raila Amolo Odinga, Ruto ni mkora, usijaribu kuingia kwa serikali yake. Lakini baba Raila Amolo Odinga hakusikia, hakusikia. Na James Orengo alisema hiyo kitu vizuri sana. James Orengo alikataa, Ali Hassan Joho alikataa, Junet Mohamed alikataa, Babu Owino alikataa. Hiyo ndo maana uliona hao jamaa hawakufika wapi? KICC. Lakini Sifuna alifika pale KICC sababu yeye ndio Secretary General wa ODM. Sasa alilazimishwa, lazima aende. Mi ningekuwa Sifuna ninge resign niachane na hiyo kiti kabisa. Ninge resign niachane na hiyo kiti kabisa. Sasa my friend, matokeo ya hiyo agreement, hiyo matokeo itakuja ile noma sana. Sababu ya nini? Matokeo itakuja ile noma sana. Matokeo ya kwanza ilishatoka jana wakati Raila Amolo Odinga alienda Kisii. Wakisii wakati Raila Amolo Odinga alifika pale wakaanza kuimba Ruto must go, Ruto must go. Kidogo kidogo wakaanza Raila must go, Raila must go, mpaka vita ikatoka pale Gusii Stadium. Wakati Raila alianza kubonga, Raila alianza kuongea na watu, walianza kuongea na Wakenya wa Kisii. Watu waliamua kutoka polepole kwa kiwanja, wamwachie Raila Amolo Odinga kiwanja aongee peke yake. Hiyo ni picha mbaya, na hii picha Raila Amolo Odinga ni ameleta mwenyewe. Ground ya Ruto ni mbaya, na tulimwambia Raila Amolo Odinga wakati Gen Z walipigana, tulisaidia Gen Z mpaka chakula ilikuwa karibu kuwekwa kwa table. Raila ikaingilia kati. Raila akaingilia kati mpaka sisi hatukupata kazi. Ha? Alafu Raila akatuma Wycliffe Oparanya, former governor wa Kakamega, akatuma Joho, former governor wa Mombasa, akatuma John Mbadi, former MP wa Suba South, akatuma pia Wandayi, so, former MP wa Ugunja, wakatumwa wakapewa CS. Eh? Opiyo Wandayi akapewa CS wa Energy, John Mbadi akapewa CS of Treasury. Aya, Wycliffe Oparanya akapewa microfinance. Joho akapewa CS of Mining. Sasa kwa wote, hebu niambie Wakenya, hebu niambie nani amefanya kazi kwa wote? Huyo huyo John Mbadi atuambie kule kwao kuna kikundi cha akina mama. Amefanya nini kwa hizo kikundi cha akina mama? Amepeana pesa kwa kikundi kipi mpaka hao mama wameanza biashara zao? Eh? Kama hao akina mama wako watuambie, sisi pesa tulipewa na John Mbadi, ndiye aliorganize. Sisi kikundi yetu inaitwa hivi na hivi, na tulipewa pesa fulani tukaanza biashara na biashara zetu ndio hii. Eh? Sasa mi namwambia Raila Amolo Odinga, kama wale ambao uliwatuma hakuna kitu wameweka kwa meza raia wakule, hakuna. Alafu we unaingia hapo yani sasa unasubiri nini hapo? Unatarajia nini upate? Hii serikali imeoza, hakuna kitu kingine unapata hapo. Orengo alikwambia ukweli. Hii serikali, Orengo mwenyewe alisema Orengo cannot trust Ruto. Akamwambia Raila, huyu Ruto mi siwezi mtrust, lakini we enda na mi sijamwamini. Sasa angalia vile Ruto ameharibu ground ya baba. Ground ya baba imeharibika kabisa. Kama Wakisii sahii ndio wamegoma, hawataki mambo ya baba.
Sasa baba akienda Western, eh? Akienda Western sasa, akienda Western. Sasa ground ya baba imeharibika. Ground ya baba imeharibika. Hii party cha ODM, hii party ya ODM itabaki tu ya Wajaluo, my friend. Kama mi sijadanganya. Itabaki ya Wajaluo. Mimi nawaambia ukweli. Hii party itabaki ya Wajaluo. Na party ya ODM ikibaki ya Wajaluo, hiyo party imeisha. Hiyo party imeisha. Kwa sababu hao kabila wengine pia ndio walikuwa wameshikilia ODM. Lakini kama baba, tunajua baba amefanya siasa, ako na experience, lakini kuna mahali anaweza teleza kidogo, aambiwe, advisiwe na wale wadogo, wale wa kutupa mawe, wanaweza mpatia advice. Tunajua ako na siasa, amefanya siasa muda mrefu, anaona sisi hatuwezi muadvise, lakini this time round ameingia kwa ile serikali imeoza na hakuna kitu atapata kwa hiyo serikali. Ataendelea kupata tu aibu kila siku, aibu kila siku, aibu kila siku, aibu kila siku. Sasa zile consultations meetings, kwani zilikuwa za nini? Ulikuwa unakutana na kina nani baba? Ulikuwa unakutana na kina nani? Kwa sababu Kisii na huko Masaini ndio ulitoka last, ndio ukaenda KICC. Na huko Kisii ndio ulionyeshwa madharau jana. Sasa mi kitu naona Baba Raila Amolo Odinga kama anataka aache siasa vizuri, yani amalize siasa vizuri, aachane na serikali ya William Samoei Ruto, aachane na Ruto, apambane na hali yake. Baba mwenyewe alituambia Ruto ni mwizi, pesa anatoa wapi ya kupeleka kwa hospitali daily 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 every weekend, eh? Sahii ameenda akaungana na Ruto. Sisi sasa tuseme nini, eh? Tuseme nini sisi? Tuseme nini? Sisi tunaendelea kupinga serikali. Thank you very much wa Kenya. Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Nifuate kwa FB, X, YouTube na TikTok. Thank you very much.